Kule wapi kule Musoma. Nadhani mechi tungewina. Mechi tulicheza na Kagere. Kagere alipika mbao mara moja, me tulikuwa nafasi tatu ya wazi kabisa ya kumaliza, haikuingia. Ruvu Shooting namna moja. Leo ndio mara ya kwanza tunaona kama timu ingefungwa. Simba alicheza vizuri, alipata mafasi nyingi me, ila ukiangalia ile sio usajili mbaya, sio mbaya, sio mbaya, ni wa vijana. Problem ni nini? Problem ni kuna saa moja hawajiamini sana, unasikia, hawajiamini. Unajua maisha, kama hujiamini maisha hautaenda, utakwama kila mara kila mara, na ile njoo inafaa kuendelea kuwapatia nani kazi yenyewe inaweza kuwa na faida masiku itakayokuja. Malengo yetu tulisema kama inafaa wacheze mechi 10. Ukisha cheza mechi 10 ndio tutajua tutafanya je, tutamalizia wapi na itakuwa namna gani. Okay? Bon, kweli tunacheza mechi ine, me kwa kuangalia namna tulicheza hii mechi ine isipokuwa ya leo, tuko na espoir, tuko espoir sijui mkiswahili, tuko na hatuogope yoyote. Mimi kwangu siogope, siogope na wakocha na wapatia tu confiance ya kazi wanaofanya. Mechi ya leo tu njo tulikuwa na timu yenyewe iko juu yetu, ile ingine hakuna kitu yoyote inaweza kupatia woga kwa kuanza kutetemeka.
Mkurugenzi wa ufundi, tumeona shida ya finishing imekuwa ikiwa gharimu Mchezo wa leo.
Ni hatari.
Kwa kiasi gani mnaenda kufix haya matatizo?
Pale sielewi vizuri. Kwa kiasi gani?
Kwa kiasi gani mnaenda kumaliza hii problem ya finishing?
Problem ya finish ni kutumika, kuendelea kuwatumike sana. Watumike sana kuwaletea ile ma situation yenyewe inatokea mechi kwa mazoezi. Ile ma situation ya mechi itokee kwa mazoezi, waendelee kufanya na kuna kipindi wakafunguka wakaingiza tu basi. Nadhani kama inaweza fata na wanaweza kuwa na capacity ya kuingiza magoli.
Tukiachana na mchezo wa leo, wakati unapata ofa ya kuja Gwambina, ulichukua muda gani kufanya decision?
Ndio. Wakati napata offer bo, nachukua muda gani? Unajua mie kitu ya kwanza ni nini? Kitu ya kwanza ni mimi sifundishe kwa pesa. Okay? Sina mimi pia ni kitu ya furaha. Ni furaha, sina kusema kama pesa nini hivi na hivi. Mimi naangalia objectif ya club. Objectif ya club ni nini? Malengo ya club. Mnajua kitu yenye inafanyika kule Misungwi ni kitu ya maajabu. Nadhani wengi hamuyaenda, mtakuya, mtajionea. Unasikia? Mtajionea kuna uwanja mzuri unajengwa. Ile tulicheza mechi ya kwanza ni sababu tu walipenda kufurahisha watu wa Misungwi. Mechi ya kwanza wanapanda ligi ichezeke nyumbani. Uwanja ulikuwa unamalizika. Leo hii mkaangalia uwanja nyasi ilishaota kama hivi. Kama hivi. Na uwanja mzuri, na pembeni ya uwanja kuna jengwa vitu mingi sana. Mingi sana. Na nadhani maklabu mingi hayakuwa na vitu kama hii isipokuwa Yanga, Azam, Simba. Na ile malengo wanayo na ile njoo ilinipatia wakati nasumulia, wananiambia namna gani wanapenda timu iende kwenda mbele kwa namna ya organization na namna gani wanapenda kutayarisha vijana timu ikue miaka mingi icheze ligi kuu, ibakie ligi kuu. Na gisi walisumulia na mie nikaona tu ya hawa watu wana mambo mingi mkichwa yenye inakamilika na nani na kazi naweza nikafanya nikakubali. Sikuwaza ya tu sababu najua pesa. Hakuna pesa yoyote ya kusema kama nini pesa no, mimi sifanye kazi ya pesa mpia.
Mbali na facility za Gwambina, uwanja, hostels na baadhi ya vitu vilivyopo kule, kwa nini ama watu wanahisi matokeo mabaya, bad result za Gwambina inasababishwa labda na ugeni kwenye ligi ama la?
Sikuelewi vizuri. Nasema
Changamoto ya bad results.
Changamoto ya matokeo hii. Hiyo mechi ine natoka kuambia changamoto ya matokeo ni ile inatukosea, ni problem ya nani ya attack kule mbele, kule mbele. Njoo wale vijana wengi hawana ile experience kubwa ya mamechi kubwa. Unasikia? Na njoo ile iko problem. Me pole pole tutafanya namna yote kipindi ya kwanza tufanye tusikue mbali, tusikue mbali. Na kipindi ya pili mwezi wa 11, 12 ya usajili pale itakuwa mambo mengine. Itakuwa tofauti.
Labda una mpango wa kuleta washambuliaji kutoka nje?
Ya.
Katika nafasi yako?
Ni lazima.
Ni lazima tulete washambuliaji wane watano wa kutokea fasi yoyote, hata hapa hapa Tanzania. Me ni kweli ni lazima tulete washambuliaji hata wane watano wenyewe wanapaswa kuwa na experience ya hii maligi ya kwanza.
Papa, mliitisha trial kwa ajili ya wachezaji kuja kujiunga na Gwambina.
Nani?
Trial, mliitisha trial Gwambina, majaribio.
Majaribio.
Wachezaji wakuja kutafuta nafasi, looking for chance yuko kwa Gwambina.
Yeah.
Baadhi ya wachezaji wa kigeni walikuja, namba walikosa, nafasi walikosa. Kwa nini?
Wachezaji wa kigeni walikuya, ajua hata kufanya pasi, haikuwa sema mchezaji unatoka nje njoo unajua mpira. Kuliko wachezaji wa kigeni walikuya, mimi naliangalia pale, nalikuwa pale. Na kwanza ilikuwa kwa kweli, ingekuwa sema kama wangekuwa maajabu kweli, viongozi wangefanya nguvu ya kwa kusema kama hata kama walikuwa walishasaini wachezaji 29 wangefanya nguvu wasema, ah, huyu bwana ni hatari kweli, tumsaini. Na wachezaji walitoka nje. Kutoka nje sio synonym ya ukuwe mzuri. Wengi walikuwa wabovu sana sana.
Wakina Tuisila Kisinda ni Congolese guys.
Yeah.
Wamekosekana kunako national team.
Ndiyo.
Kipi ambacho kimefanya wa miss ama kukosa chance kwenye timu ya taifa Kongo?
Bo, kukosa chance ni nini? Tunacheza mechi na Burkina Faso tarehe 9. Okay? Tunacheza Morocco. Tarehe 13 tunacheza na Morocco mwenyewe. Tunafanya kikosi cha national team, sio kwa kusema kama mchezaji wote fasi yote iko mzuri. Tunacheza, tuna wachezaji wenyewe wanacheza Galatasaray, unajua Turkish. Tuna wachezaji wanacheza Ufaransa Ligue 1. Anacheza fasi moja na Tuisila, na ule mchezaji akuitwa na anacheza Ligue 1 ya Ufaransa, mechi yote anacheza akuitwa. Sababu gani? Tuna wachezaji kama 400. Unasikia? Na wakati Tuisila anacheza hapa, tunaangalia ligi yenye mchezaji anacheza, huyu anacheza Italia, huyu anacheza Dortmund, huyu anacheza fasi fulani. Unasikia? Sasa ule mchezaji anacheza fasi ya Tuisila au ya Tonombe, okay, Mukoko. Na ule mchezaji anacheza Porto, anacheza Champions League, anacheza semi final ya Champions League, anacheza, utatola nani? Niambie. Eh?
Je, mwalimu umeshamaliza?
Ngoja, Tuisila alikuwa Vita Club. Tonombe alikuwa Vita Club. Kocha wao wa national team ni nani? Eh? Ibenge. Mlimuona Tuisila siku moja kwa national team? Mlimuona Mukoko kwa national team wakati kocha wao wa national team ndio alikuwa head coach wangu? Kuna siku aliwaita?
Hapana.
Eh? Na wakati wanacheza Vita Club, wanacheza final ya Champions League, wanacheza final ya Confederation, eh? Waliitwa? Sababu gani hawakuitwa? Kisha mnakuja kuniuliza leo. Eh?
Competition.
Ya. Tuna wachezaji wanacheza matimu kubwa ya Ulaya wengi sana. Na wile tunaangalia ligi unacheza na uwezo wako basi.
Zahera, Mwalimu, lakini umeonaje wapinzani wako wa Simba, wapinzani wako?
Wapinzani gani? Simba timu nzuri, wana wachezaji wazuri, wachezaji wa akili. Naliambia wachezaji wa Gwambina, leo mnacheza na timu kali, mtaona difference haitokee kwa mchezaji mwenye na mpira. Ule mwenye ana mpira ndio anafanya difference, na ile ndio quality ya wachezaji wakubwa, na Simba wana ile quality. Unasikia? Mwenye na mpira sio mchezaji mwenye na hatari, mwenye ana mpira ndio ule anafanya difference. Unasikia? Na ile nikawasema kama leo itakuwa mechi ngumu kwetu, itakuwa mechi ngumu ila tutacheza, hatuna uoga wowote na tulicheza.
Mwalimu, umeangalia Simba, umeiangalia Yanga.
Yeah.
Tofauti yao ni nini kwa msimu huu?
Bo. Tofauti ni nini? Wote wawili wana matimu nzuri mwaka huyu. Mwaka huyu wote kabisa wana matimu nzuri. Simba ana timu nzuri, Yanga naye ana timu nzuri.
Nini wanafanya?
Na kweli kwa gisi naangalia Yanga angali na kitu moja juu mwaka huyu.
Ushauri wa Simba.
Wiko na wachezaji wazuri sana mwaka huyu.
Ushauri kwa Simba ambao wanaenda katika international competition pamoja na Namungo.
Wakano. Yeah. Problem ya Simba ni nini? Problem ya Simba aggressivity. Unasikia? Wanacheza na quality ya wachezaji, mais wacheze na quality ya Champions League. Hii ligi mechi yote wanacheza, hii mechi nne naangalia.
Unaona, wiko na uwezo, mais wakati unacheza Champions League unapaswa kuwa na mentality. Mentality hawezi kutia ile nguvu siku ya mechi ya Champions League, inafaa kuwe unesha zoea hii kichwa yako, ubongo,
Brain, ubongo ya
ubongo unakamata ile kitu unafanya kila siku, unasikia, inakamata ile kitu unafanya kila siku. Kama unazoea au zoee kuwa na ile aggressivity au kuwa na ile mentality ya hata kama anacheza na nani, wachezaji biko na ile nani, unasikia? Kama una ile ubongo, siku unacheza match ya Champions League itakukumbusha ile unazoea kufanya, na pale inaweza kuwa shida, inaweza kuwa shida. Na ile njoo nadhani kama Simba wangali na ile kitu ya kutengeneza. Me Yanga, ukiangalia Yanga mwaka huyu, Yanga wiko complet complet, sijui ni kusema gani, nyuma biko vizuri, nyuma, kati, mbele, njo ile wanaita complet, biko fasi yote biko vizuri, biko vizuri, unasikia? Na biko na ile mentality ya kama unaona wana mechi ngumu na namna wanacheza, namna inaonekana kama biko na ile mentality ya kutafuta tufanye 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 vizuri, unasikia? Contrairement kufatana na Simba, Simba wanacheza mpasi ta ta ta, hii pasi hawezi cheza na TP Mazembe, unasikia? Ile mapasi unafanya hivi, kama una ile mentality ya nani, itakuwa shida, itakuwa shida.
Kwa nini?
Me kwa kukuina nakwambia, wakati hawana mpia wanacheza hawakabe mafasi. Angalia timu kama Gwambina leo, ukaangalia wakati tuko na mpia possession, tunafanya pasi karibu 12 kabla, na haiko wasema tunafanya kumeti 30 yetu, tunafanya juu katikati ya uwanja bila kutunyang'anya mpia. Donc inaonyesha nini? Na hii sio leo tu, kuna mamechi mingi naliona wanafanya wanacheza, ilikuwa vile, ilikuwa vile.
Kwa kumalizia mwalimu, labda umewataja Yanga ambao waajiri wako wa zamani. Je, mumeshamalizana katika baadhi ya madeni unao wadai?
Bado hatujamalizana.
Mchakato umefikia wapi?
Ah, mimi sijue, mwapigie simu mwaulize. Mimi ila hatu nasema Kusamee nini?
Umesamehe? Umesamehe? To forgive.
Kusamee ndio kusema nini?
Forgive. Kuachia pesa Yanga.
Hapana, basi utaachia pesa sababu gani? Eh? Ni pesa yangu siwezi waachia. Watanipa tu, hakuna shida. Ni watu wazuri. Inshallah.